Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Aboubakary Damian Asenga.
Mheshimiwa Spika, mimi naomba kuendelea kuchangia kama walivyochangia wenzangu kwamba kwa haraka haraka tu ukijumlisha vipengele vinne ama vitano ambavyo mwenyekiti amevisema katika taarifa yake, utagundua kwamba karibu tunazungumzia upotevu au watu kuchezea karibu bilioni 64. Ukiangalia katika taarifa yake, matumizi ya fedha mbichi yanazungumzia bilioni 18.7. Kufutwa kwa miamala ni bilioni 4.5. Kurekebishwa kwa miamala ni bilioni 4.8. Na mawakala fedha ambazo wamezikusanya hawajazipeleka katika hazina za halmashauri ni bilioni 35. Hii ni karibu bilioni 64, ukigawanya tu kwa milioni 500 za vituo vya afya ni karibu vituo vya afya 13. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi katika kuzunguka na kamati ya laki katika halmashauri mbalimbali nimejifunza vitu vingi sana. Lakini kwa ufupi, kutokana na uchache wa muda, niseme tu kweli ni kwamba kama tunataka maendeleo ya nchi hii, Mheshimiwa Spika, lazima kutazama halmashauri zetu vizuri. Vinginevyo fedha zitakuwa zinatafutwa na Mheshimiwa Rais Samia duniani kote, zinaletwa, tunapeleka idara za kilimo, elimu, lakini watu wanazichezea fedha hizo. Ni jambo la hatari sana, na sisi kama wabunge siku hizi tunalalamika hapa, na mwenyekiti amesema miaka mitatu trends zinaonyesha bajeti yako katika bunge hili haipeleki karibu kwa 50%. Kasema tunaidhinisha bilioni 977 inapelekwa 497 kwa sababu ya fedha hizi kutokusanywa vizuri na fedha zile ambazo tunatakiwa tupate kama mapato hazikusanywi. Wabunge wamesema kuhusu posi na kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Napenda kusisitiza Mheshimiwa Spika, lazima tuishauri serikali yetu, na mimi mwisho hapa nitashauri. Tumeona juzi Mheshimiwa Rais Samia amechukua hatua tu. Amepeleka fedha za madarasa hizi, watu wamecheza nazo, kaondoka na wakurugenzi wanne. Tumeona mkuu wa mkoa wa Mara alivyozungumza kuhusu wakuu wa idara na changamoto katika halmashauri. Ile sio tatizo la Mara peke yake, ni tatizo karibu la nchi nzima. Sasa ushauri wetu hivi, Mheshimiwa Spika, katika yote haya yanayozungumzwa na wabunge katika malalamiko, kweli tutakuwa tuko serious katika nchi hii? Kuna halmashauri haina mkuu wa idara ya ununuzi kweli kabisa? Yaani tunazungumza hapa fedha zinaenda matilioni ya mabilioni ya fedha, mamilioni ya fedha kwenye halmashauri. Halmashauri unaenda mweka hazina anakaimu. Serious. Tunazungumza fedha zinaliwa, unaenda unakutana na mipango anakaimu. Hao unakuta mtu analalamikiwa mkuu wa idara miaka 20. Ana malalamiko yake mpaka wananchi wanajua mapungufu yake na miradi anayofanya katika ile halmashauri ile, anaachwa. Hatuwezi hata kidogo kuendelea. Kupanga ni kuchagua. La kwanza ni muhimu sana kujaza ikama ya watumishi muhimu. Tunajua serikali haiwezi kuajiri watu wote. Serikali ya nchi hii inashindwa kuajiri wakuu wa idara wa kila halmashauri, wakapatikana watu smart wenye sifa walio perform, wakasimamia fedha zetu katika idara. Haiwezekani hata kidogo. Kupanga, tuchague, tuhakikishe tunapata watumishi wa kutosha. Kuwezesha kitengo cha ukaguzi wa ndani. Sisi katika taarifa ya CAG tunaopata kwenye kamati, Mheshimiwa Spika, kwenye halmashauri zote kuna wakaguzi wa ndani. Na wakaguzi wa ndani ni kama indicator kwa mkurugenzi. Sisi ambao tulikuwa madasi, anamwambia mama, utaratibu huu wa kufanya manunuzi hapa hujafuatwa, utaratibu uko hivi na hivi na hivi na hivi. Mkurugenzi asiyesikia anamkuta la taarifa ya CAG. Lakini Mheshimiwa Spika, hivi huyu mkuu wa kitengo cha ndani katika halmashauri gari yake mbovu, analazima gari kwa mkurugenzi. Mafuta akitaka kwenda kwenye ukaguzi wa miradi anachukua kwa mkurugenzi. Hili swala linasema, nimeangalia video YouTube za hotuba za mabunge ya miaka 10 nyuma, wanalalamika hili jambo. Hivi mtu unayemkagua na kumshauri Mheshimiwa Spika, alafu unaenda kuomba mafuta, atazingatia ushauri wako? Na akiona unamsumbua anakukanyagia tu, mafuta akupi. Ndio malalamiko kila sehemu ukienda, wakaguzi wa ndani wameshindwa kwenda kukagua miradi. Nashukuru sana, naomba kuwasilisha Mheshimiwa Spika. Asante sana.
Asante sana.